Ndugu zangu, baada ya kusoma historia na wasifu wa Padri Rogatus Zongo, sasa nimwalike Baba Askofu ili kuweka ishara kwenye sanduku la Padri Rogatus Zongo kuonyesha kwamba yeye alikuwa padri. Baba Askofu, karibu. Baba Askofu ataanza kuweka kitambaa cheupe juu ya sanduku la Padri Rogatus Zongo. Katika ubatizo, Padri Rogatus Zongo alimvaa Kristo. Tunamwomba Mungu ili sasa amvike utukufu wake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake Bwana, na kufurahia utukufu wake milele. Baada ya kitambaa cheupe, Baba Askofu ataweka Biblia. Katika uhai wake, Padri Rogatus Zongo alistawisha Injili ya Kristo. Tunamwomba sasa Kristo amwamkie kwa maneno ya uzima, njoo uliyebarikiwa na Baba yangu. Baba Askofu pia ataweka msalaba. Katika ubatizo, Padri Rogatus Zongo alipokea ishara ya msalaba. Tunaomba sasa ashiriki ushindi wa Kristo juu ya dhambi na mauti. Pia ataweka kalis. Katika Ekaristi Takatifu, Padri Rogatus Zongo alishiriki fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Tunaomba ashiriki sasa katika karamu ya milele. Mwisho, Baba Askofu ataweka stola. Kwa stola, Padri Rogatus Zongo aliadhimisha sakramenti za kanisa. Tunamwomba kuhani mkuu ampokee na amsamehe. Padri Rogatus Zongo aliyatolea maisha yake katika kulitumikia jimbo Katoliki la Morogoro, na alibaki kuwa padri katika jimbo chini ya ulinzi wa Bikira Maria Mtakatifu. Tunamwomba Mungu amjalie msamaha pale aliposhindwa kuishi kikamilifu imani yake. Amina. Karibu Baba Askofu utuongezee ibada ya misa takatifu.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tuna mambo makubwa matatu tutakayoyafanya siku hii ya leo. La kwanza ndio hili ambalo tumeshalianza la kumwombea marehemu Padre Rogatus Zongo ili kama ana dhambi Mwenyezi Mungu amsamehe na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni. La pili ni kumshukuru yeye mwenyewe kwa kazi zake alizozifanya kama padre kwa miaka yote.
Pengine hatukuweza kumshukuru vema alipokuwa hai bado, basi tunatumia nafasi hii pia kumshukuru kwa utume aliyoufanya na yote aliyoyafanya akiwa bado hai hapa duniani. Na la tatu, baada ya misa hii tutamsindikiza kule Mgolole ambako tutakwenda kuhifadhi mwili wake. Napenda kuwapa pole sana ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Padre Rogatus Zongo kwa kuondokewa na ndugu yao, mwana wao, mpendwa wao. Napenda pia kuwapa pole mapadre wote na baba askofu mstaafu kwa kufiwa na padre mwenzetu. Napenda pia kuwapa pole sana waamini wote kwa ujumla kwa kuondokewa na padre wao. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.